Least game ya rap ikawa inasikika, inaongeleka, na mpaka leo nafikiri ambaye amefanya vizuri ni Motra, bado iko pale sababu ya ile ngoma. Kwa hiyo ni kitu poa, yani wasanii wasio waoga kulala, waamke wafanye game yao, sababu keki ni kubwa, kila mmoja ale kipande chake tu. Kama wewe ya mapiano cheza huko, taarabu huku, hip hop pale hivyo, sababu tuna options tofauti tofauti, tuko blessed.
Yeah. Kumekuwa kuna comments ambazo watu wamekuwa wakidai kwamba mziki wa hip hop kwa 2021 haukufanya vizuri sana. Wewe kama mwasisi wa masuala ya hip hop, je, unaichukuliaje? Na ukiambiwa labda utoe tuzo kwa msanii ambaye amefanya vizuri, yani sio tuzo, I mean kumbless kwamba huyu mwanangu katika mwaka 2021 amefanya vizuri, wewe unampa nani?
2021 kwa msanii ambaye amefanya poa on my side nitampa Conboi Till I Die. Ni wimbo ambao umefanya vizuri, unasikika kwenye maklabu, kwenye maradio na nini, ilifanya fresh. Lakini pia ana albamu yake ile ni kali sana, ina ngoma nzuri sana. Yani ukizungumzia msanii wa hip hop this time around wa kumwongelea ni Conboi Kanabino, shout out to him. Na sitaki kuongea sana, mimi ni radio personality, sitaki kuegemea upande wowote. Tuko kwenye mambo ya tuzo, award na vitu kama vile, ndio sehemu sahihi wa kupima viwango vya wasanii na vitu kama hivyo. Speaking of game ya hip hop 2021, naona kama ni imekuwa sana, sababu tumeona viongozi wanaongezeka ambao walikuwa wanafanya game ya rap. Kwa hiyo inamaanisha wana upeo zaidi ya kile ambacho anakiimba kwenye mic, wanakuwa viongozi. Tumemwona Nicki, tumemwona FA, tumeona Professor J, Sugu, wote ni watu wanafanya game ya hip hop lakini wanakuwa viongozi. Kwa hiyo ni game inakuwa na kuonyesha kwamba iko mature level gani.
Okay. Mwaka 2021 ni mwaka ambao tumeona mapiano ikifanya vizuri sana. Yes, wametoa ngoma kali. Sasa kwa upande wako unahisi hizi tuzo zibase wapi? Kwa wasanii ambao wamefanya ngoma za kibongo bongo sana ndo wazibebe au hata waliofanya mapiano?
Of course, speaking of Amapiano ni mziki kutoka South Africa. Afrika yote ni Afrika pamoja na South pia. Lakini itakuwa mzuka zaidi kama tukipata ladha yetu, flavor yetu, yani tujitambue sisi ili na wale pia watuige, au sio? Sijajua nini ambacho watakiangalia, sababu as we said hii ni Tanzania Music Awards, yani ni serikali ndio inaangalia nini ambacho nani kafanya nini. Na ngoma ambayo itakuwa ni wimbo bora pia watazingatia content au ni wimbo unafanya vizuri au unajua, hayo ni maswali ambayo tunajiuliza wote kwa pamoja, sababu bado hajakata utepe, tutaenjoy ndani na kujua nini kitafanyika.